Ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu hicho, waraka wa kwanza, waraka wa Yohana, imeandikwa waraka wa Yohana kwa wote.
Amen. Amen. Amen.
Haikusema sijui kwa Waislamu wala Wakristo.
Amen. Kabisa.
Imeandikwa waraka wa Yohana kwa wote.
Amen. Kwa watu wote.
Neno la Mungu linasema, nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu limekaa ndani yenu.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ni agizo kwa vijana.
Amen. Kabisa.
Hilo ni agizo kwa vijana.
Amen.
Mungu ameagiza maagizo, ila ninyi hamtaki kufanya.
Amen. Hawataki kufanya.
Leo niko na vijana.
Leo niko na vijana.
Niko na vijana siku ya leo.
Amen.
Naombeni mnisikilize kwa makini sana.
Kijana, kijana. Kijana sikiliza.
Kama mmesahau, nawakumbusha.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nimeandikia ninyi vijana.
Amen. Amen.
Agizo kwa vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu limekaa ndani yenu.
Amen. Amen. Kabisa.
Nakuuliza kijana wa leo, je, neno la Mungu liko ndani yako?
Amen. Liko ndani yako.
Kama sio uasherati na uzinzi ambao uko ndani yako, kama sio mipira iliyoko ndani yako.
Kama sio na uzinzi. Amen. Kabisa.
Neno la Mungu linasema nimeandikia kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Ndio. Kabisa. Ukiendelea pale mbele anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Linasemaje? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akipenda dunia,
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kile kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, yatokana na dunia.
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanye mapenzi ya Mungu
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Bali afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
adumu hata milele. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nimeandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Amina. Linasema amen. Amen.
Ila vijana wa leo, uzinzi ndio umekaa ndani yao.
Kabisa. Amen. Kabisa.
Kupenda wasichana ndio kumekaa ndani yao.
Ndio.
Akimwona kila msichana anamtamani.
Anamtamani.
Akiona mipira kichwa kinachanganyikiwa.
Kinachanganyikiwa.
Wewe ni kijana gani?
Wewe ni kijana gani?
Wakati neno la Mungu linasema, nimeandikia kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Amen. Amen.
Ukiendelea pale mbele, neno la Mungu linasema, ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Kabisa. Kabisa.
Nataka nikwambie kijana unayesikiliza siku ya leo, ukienda mpirani, ukienda kufanya uzinzi, mnaweza msielewe uzinzi, mnaweza msielewe.
Ukienda mpirani, ukienda kufanya uzinzi, unaweza kuelewa uzinzi nini? Sikiliza maana uzinzi, sikiliza.
Kupenda, mnaopenda wadada, mnaopenda wakaka.
Amen. Amen.
Katika vijana kuna wadada na wakaka.
Amen.
Yaani kuna mabinti na wakaka.
Amen. Amen.
Lakini angalia vijana wa leo.
Amen.
Unaenda kanisani lakini bado anacheza mpira. Nataka nikwambie unajidanganya.
Kabisa. Amen.
Hufanyi chochote kwa maana unaiabudu sanamu ya mpira.
Unaabudu sanamu ya mpira.
Kwa maana unawapenda wadada.
Unapenda dada.
Sidhani kama hata unyakuo ukitokea vijana mtaenda.
Amen.
Ukiangalia kundi ambalo limejaa dhambi, limejaa uovu ni vijana.
Ehe. Ni vijana asilimia nyingi
Vijana mmejaa uovu. Vijana katika ujana wenu hamumkumbuki Mungu.
hawamkumbuki Mungu.
Kabisa. Neno la Mungu linasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako, kabla siku zile hazijaja zilizo mbaya.
Wao wanasema amen. Wao wanasema ujana.
Mkumbuke Mungu katika ujana wako.
Amen. Amen.
Lakini wewe katika ujana wako unakumbuka nini? Unakumbuka mipira, unakumbuka ushoga, unakumbuka uzinzi, unapenda wakaka, unapenda wadada.
Amen. Kabisa. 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 Amen.
Ukiambia kusikiliza neno la Mungu hutaki.
Wanasema amen. Amen.
Hutaki kusikiliza neno la Mungu.
Kabisa.
Hata makanisani, angalia wanaofanya kazi kubwa ni wamama wakisema leo tunafanya usafi wa kanisa.
Amen. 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 Ni wamama
Utaona wamama, vijana hawapo.
wanasema ujana maji ya moto.
Ujana maji ya moto.
Sasa kwani moto usipeleke kwa Kristo?
Kwa nini huo moto usipeleke kwa Kristo?
Huo moto ni aheri.
Huo moto, huo moto, yamkini huko unafanya uzinzi.
Ni aheri ungepeleka kwa Kristo. Amen.
Unayofanya uzinzi, sehemu yako ni jehanamu ya moto.
Kabisa. Amen.
Tunakuhubiria leo lakini hutaki kusikia.
Unahubiria leo.
Imeandikwa wapi kwamba majani ya Mungu amesema myatumie?
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi kaka?
Uzinzi ndio umekaa moyoni mwenu.
Amen.
Mipira ndio imekaa moyoni mwenu. Na vijana wengi ndio ambao hawajiheshimu.
Amen. Amen.
Vijana wengi ndio wanaovaa mapenzi.
Amen.
Unavaa mapenzi, unavaa singlet, unatembea mtaani.
Ni dhambi.
Wewe kama nani?
Amen. Wewe kama nani?
Unashinda kujiheshimu wakati Mungu amesema nimeandikia, yaani agizo.
Amen. Amen.
Wewe unayepingana na agizo la Mungu ni nani?
Wewe ni nani?
Unayepingana na agizo la Mungu ni nani?
Wewe ni nani?
Mungu anakuambia nimekuandikia, lakini wewe unapinga.
Unabishana Mungu
Mungu, umeniandikia nifanye uzinzi, umeniandikia nivute bangi, umeniandikia nipatane na wadada.
kabisa. Amen. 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 Kabisa. Na ndio maana shangaa. Amen.
Ukimwona kila mdada unamtamani.
Kabisa.
Utashangaa vijana kama hawa tayari wanafanya uzinzi.
Amen. Amen.
Anakatamani katoto.
Amen.
Anakatamani katoto kenzake.
Amen.
Angalia dunia inakoenda. Na hiyo yote wanaiga wakubwa zao.
Angalia. Amen.
Wanaiga kaka zao.
Amen.
Anapoona umesimama na mdada, naye anasema tulia.
Amen. Naye anatafuta.
Naenda kufanya.
Anatafuta mpaka apate.
Anatafuta. Mnawafunza nini wadogo zenu enyi vijana?
Mnafunza nini?
Mnawafunza nini?
Mafunzo gani mnawapa?
Neno la Mungu linaniambia mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali.
Linasema aushawishi usikubali.
Lakini vijana wa leo, angalia kijana mwenzake anamshauri, unaishije bila mdada?
Amen. Kabisa. Anashauri kuna watu kwenye bangi. Amen.
Unaishije bila mdada?
Amen.
Mbona ni wa kishamba?
Mbona ni wamepitwa?
Ukienda kwa mdada anakwambia unaishije bila mkaka?
Amen. Unaishije?
Wanasema unaishije bila bwana?
Unaishije?
Anasema hivyo. Na vijana anasema unaishije bila demu?
Unaishije?
Vijana hatuwezi kushinda dhambi, sio kweli.
Hiyo sio kweli.
Ukienda kwa Mungu atakutengeneza.
Amen.
Mungu, neno la Mungu linasema ninapendezwa na watakatifu wangu walioko duniani.
Walioko duniani.
Na vijana hapo walio watakatifu.
Amen.
Lakini vijana wa leo wamejaa dhambi moyoni mwao.
Amen. Kabisa.
Neno la Mungu aliko ndani yao.
Aliko ndani yao.
Dhambi ndiyo iko ndani yao.
Tena tawala.
Ni vijana gani nyinyi?
Vijana gani?
Vijana ambao dhambi imewatawala.
Imewatawala.
Dhambi imewatawala.
Ndio watashangaa mtumishi. Vijua vya kuvuta bangi vimejaa na vijana.
Vimejaa na vijana, wala sio baba wala mama.
Amen.
Vijana wengi ndio wanaotenda dhambi.
Kabisa.
Vijana wengi hawajasimama katika kweli ya Mungu.
Hawajasimama katika Bwana.
Vijana wa leo ni vijana ambao hawashauriki.
Amen. Amen.
Ukimshauri hiki na anakwambia hiki.
Anasema hiki.
Anakwambia mimi siwezi.
Kabisa.
Nilimshauri mdada mmoja.
Amen.
Nikamwambia, haoni kama anajiaibisha?
Amen. Haoni.
Mtaani unaitwa Chawote.
Unaitwa Chawote.
Yuko mdada mahali hapa anaitwa Chawote.
Kabisa.
Wanamuita kibodaboda, hadi kila mtu anapanda tu. Kila mtu anapanda.
Chawote. Amen.
Nikamshauri, haoni kama unajiaibisha?
Kabisa.
Akanijibu, nitoe fujo.
Chawote. Ni Chawote.
Kwanza mshamba.
Amen.
Umepitwa na wakati.
Kabisa.
Kwani umesikia?
Amen.
Kupenda wakaka sana au kutembea na wakaka sana au kutembea na dada sana ndio kupitwa na wakati.
Kabisa.
Na neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Linasema ehe, Mungu haziakiwi.
Mungu haziakiwi. Wewe kijana unanisikiliza leo, Mungu haziakiwi.
Amen. Amen.
Unapoenda kwenye mipira, unakaa na unaangalia, Mungu haziakiwi.
Haziakiwi kabisa. Amen. Kabisa.
Utavuna hicho unachopanda. Na ukienda kwenye mipira, sehemu yako ni jehanamu ya moto.
Ulichokipanda ndicho utakachovuna. Utaivuna hiyo.
Wewe unayepata dada katika ujana wako, nataka nikwambie, hautaweza kupata mke aliyetulia.
Ehe. Ehe. Niambie
Na wewe mdada ambaye unafuatana na kaka, hautaweza kupata mke aliyetulia.
kabisa. Amen. Utapata danga mwenzako, mkoni mwenzako.
Utapata danga mwenzako. Nataka nikwambie siku ya leo, badilika.
Amen.
Siku ya wokovu ni leo.
Ni sasa.
Kijana unayenisikiliza, ikuingie leo.
Amen. Amen.
Unashauriwa lakini haushauriki.
Kabisa.
Wazee wamekukalisha lakini ushauriki.
Haushauri kijana.
Mama yako, we mdada, unaibisha familia yako.
Amen. Amen.
Unawaibisha wazee wako.
Amen.
Wanakukalisha lakini wewe hausikilizi.
Kabisa.
Ushakuwa kichwa ngumu.
Amen.
Hausikilizi chochote unachoambiwa.
Amen.
Nataka nikwambie leo, badilika.
Kabisa.
Usipobadilika, usizani kwamba wanaokufa ni wazee tu.
Amen. Hapana.
Usizani ya kwamba hivyo. Wewe mdada unayenisikiliza leo, unaweza ukatoka mahali hapa na ukafa.
Kabisa. Amen. Ehe. Ukatembea kidogo, ukaanguka,
Ukaenda kwenu ukafa. Ukatembea kidogo ukagongwa na gari.
ukafa,
Ukatembea kidogo ukagongwa na pikipiki.
ukafa.
Kufa ni kidogo tu.
Ni kidogo mno kabisa,
Kuna mtu alitembea akaanguka tu tayari, yani wanasema amezimia.
kidogo tu akafa.
Kwenda kumchekea hospitali tayari
Kumbe
Mungu si dhalimu.
Amen.
Ambacho unapanda ndicho utakachovuna.
Kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana mnanisikiliza?
Amina.
Ndio.
Wanasikiliza na inawaingia.
Iwaingie. Ukipanda uzinzi ndio utakaovuna.
Ndio.
Amen.
Wewe mdada, ukipanda urembo ndio utakaovuna.
Kabisa.
Amen.
Wadada wengi ili kutamanisha wanaume,
Kabisa.
Eh.
ili kutamanisha wavulana,
Ndio.
Kabisa.
kuwatamanisha wadada,
Na hata wanaume.
Ndio.
wakaka wanajilemba.
Amen.
Wanajilemba.
Wanajilemba.
Unakuta kijana wa kike amevaa suruali.
Amen. Kabisa.
Unavaa suruali kutaka nini?
Unataka nini wewe?
Kama sio kuchochea uasherati.
Kama sio kuchochea uzinzi.
Wewe kaka unavaa kipesi kutafuta nini?
Unataka nini wewe?
Kama sio kuchochea uasherati.
Kama sio mzinzi.
Unatafuta nini we mdada ambaye unavaa nguo za kubana?
Unatafuta nini? Kabisa.
Kama sio kuchochea uasherati.
Unatafuta nini?
Unatafuta nini?
Unatafuta nini wewe kaka?
Unavaa manguo ya kubana ili kutafuta soko.
Kabisa.
Ni mtoto mdogo mwenye miaka 16, 17, lakini ni mzinzi hatari.
Kabisa.
Mzinzi hatari.
Official.
Official.
Unachoambia usikii, ukiona hausikii.
Concord.
Unasema acha niende na dunia jinsi inavyotaka.
Amen.
Mungu wa dunia hii anakupeleka. Mungu wa dunia hii ni nani?
Amen.
Mungu wa dunia hii ni shetani.
Ni ibilisi.
Wewe unaenda kuangalia mipira, wewe unayevaa nguo fupi, wewe unayevaa vipenzi,
Amen. Kabisa. Amen. Amen.
Mungu wako ni shetani, wala sio Mungu, wala sio Yesu, wala sio Yesu,
Ni shetani. Wala sio Mungu aliye hai. Wala sio Mungu wa kweli.
wala sio Mungu wa kweli.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Na unapoangalia mipira unaabudu sanamu. Hata kama utaenda Jumamosi kwa Jumamosi au Ijumaa kwa Ijumaa, ili hali unaangalia mipira, wewe ni wa shetani tu.
Unaabudu sanamu. Amen. Amen. Wewe ni ibilisi tu.
Hata kama ukivaa nguo, ukienda kanisani, ukienda msikitini, ukienda sehemu yoyote ile, kusali au kuswali, bado unavaa manguo ya kubana.
Amen. Kabisa. Amen. Kabisa.
Mungu wako ni shetani.
Amen. Kazi yako ni bure.
Na shetani hataki aende jehanamu peke yake, anakusanya nyie mnaovaa manguo mafupi, mnaovaa mapesi, mnaowafuata wadada na mnaowafuata wakaka.
Amen. Peke yake sana. Kabisa. Amen. Kabisa.
Shetani anawakusanya ili aende nanyi jehanamu ya moto.
Anakusanya. Aende ndani jehanamu.
Shetani
Anakusanya.
anawakusanya ili aende nanyi jehanamu ya moto.
Anatafuta shirika.
Kwa maana jehanamu ya moto haijaumbiwa mwanadamu.
Amen.
Kwa maana neno la Mungu linasema, nimemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wangu.
Hajaambia mwanadamu. Linasema ehe, na kwa mfano wangu mimi.
Yaani Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
Amen. Kabisa.
Wewe mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unajitoa kwa ajili yake ili asife njaa, unatamani aumizwe au unatamani akerwe au unatamani afe?
Amen. Kabisa. Hapana. Hapana. Hapana.
Siku akifa unabaki unaumia, unasema hivi ni kwa nini?
Amen. Unaumia. Unahuzunika.
Nilikuwa nampenda, nilikuwa nampenda, lakini leo ameniacha.
Ehe. Amen. Leo ameniacha.
Hivyo nachokwambia, Mungu ndivyo alivyo.
Ameondoka.
Wewe kijana unayenisikiliza siku ya leo, Mungu anakupenda.
Amen. Kabisa.
Akiona umekufa katika dhambi, Mungu anachukia.
Anakupenda. Amen.
Mungu anachukia.
Anachukia.
Kwa maana neno la Mungu linasema, sikufurahi kufa kwake muovu.
Hapendi. Linasema hafurahii.
Mungu hafurahi kufa kwake muovu.
Mtu mwenye dhambi Mungu hapendi.
Wewe kijana unayenisikiliza leo, acha kuvaa mapesi, acha kuwafuata wadada, lakini unasema siwezi.
Amen. Kabisa. Kabisa. Siwezi.
Unasema siwezi, kwa hilo lenyewe siwezi.
Kwa hakika inawezekana.
Chacha chacha, lakini kwa hilo lenyewe siwezi.
Amen.
Kwa hilo lenyewe sifanye, siwezi. Nataka nikwambie, ukija kwa Mungu utaweza, kwa maana Mungu atakutengeneza.
Ina hakika inawezekana. Inawezekana.
Kabisa.
Amen.
Mungu atakutengeneza, atakufanya vile anavyotaka.
Atakutengeneza. Atakufanya upya.
Kijana unayenisikiliza leo, Mungu amekuandikia agizo.
Unasikiliza. Amekupa agizo.
Mungu amekuandikia agizo.
Kuna agizo umepewa.
Naandikia ninyi vijana, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mnazo nguvu za kumshinda yule mwovu.
Ehe. Nanyi mnazo nguvu. Amen. Kabisa.
Vijana leo, ukimpa kanisani, toa pepo, atakesha,
Amen. Kabisa. Atakesha.
Atatoa jasho.
atakesha.
Amen.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Nguvu zake zimeishia kwa wadada,
Kabisa.
Kabisa.
nguvu zake zimeisha, yani zimeisha, haeleweki.
Mtumishi, mpaka jasho na mtoka linamfumuka.
Jasho linamfumuka kutoa pepo tu, ambaye
Linamfumuka.
Kabisa.
hata ukimsogelea pepo, mtu mwenye nguvu, kijana mwenye nguvu kama huyu,
Kabisa.
Ehe.
akimsogelea tu hivi pepo linatoka.
Ndio. Lina
Lakini kijana wa leo ana miaka 18 lakini hamjui Mungu.
Atakesha.
Kabisa.
Hamjui.
Eh.
Amen.
Ukimsimamisha, ukimwambia Vifungu hata viwili tu katika Biblia anashindwa.
Amen. Hajui. Anashindwa
Alafu wewe ndio umeandikiwa kwa sababu unazo nguvu.
kabisa.
Kijana gani umeandikiwa wewe ambaye unazo nguvu?
Kijana diriki. Amen.
Mtu mwenyewe hauna nguvu, nguvu zako zimeshaisha, zimeisha katika dhambi.
Kabisa. Katika dhambi.
Kijana unayenisikiliza leo, badilika.
Sikiliza. Badilika.
Badilika kijana unayenisikiliza leo, badilika, kwa maana Mungu afurahi kufa kwako.
Badilika kijana, sikiliza. Badilika. Mungu afurahi mtu mwenye dhambi akifa.
Na ukiangalia vijana wengi kwa sasa ndio wanaokufa, wala sio wazee.
Vijana wengi ndio wanaokufa
Utamkuta mzee mwenye miaka karibia na 100 bado hajafa, lakini kijana anaendesha tu bodaboda, anafika barabarani, bodaboda kule, yeye mtaroni,
kabisa kabisa. Ehe, amekufa,
Kabisa.
anavuta damu, tayari amekufa.
Kabisa.
amekufa huyo.
Badilika
Badilika.
Badilika wewe kwa
ili utakapokufa,
Eh.
shetani kabisa kabisa.
kweli kufa kote, kufa kupo, lakini utakapokufa, je, unaenda wapi wewe kijana unanisikiliza?
Unaenda wapi kijana?
Unaenda wapi kama sio jehanamu?
Kama sio jehanamu.
Kama hutaki kuacha matendo ambayo unaambiwa, hutaki, unaenda wapi?
Badilika wewe, usalama uko Yesu Kristo. Kwa shetani hakuna usalama.
Unaenda wapi?
Nenda kwa Yesu Kristo,
Kijana unayenisikiliza leo, badilika, kimbilia kwa Yesu.
kimbia kwa Yesu, ndipo kuna usalama.
Ndipo kuna usalama, hakuna msaada mwingine isipokuwa ni Yesu peke yake.
Duniani hakuna usalama, hakuna.
Badilika kijana unayenisikiliza leo.
Wewe kijana, badilika
Mungu anaweza kukusamehe.
kabisa, ana uwezo,
Mungu anayeweza kukutengeneza. Unasema vijana hawezi kushinda dhambi.
eti hawezi.
Katika Kristo vijana wanaweza kushinda dhambi.
Inawezekana kabisa, inawezekana mno.
Inawezekana. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa.
Ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu.
Ni Mungu anayeweza. Wewe unayeangalia mipira, badilika. Kwa maana Mungu anaweza kukutengeneza.
Badilika wewe, sikia wewe, nenda mpira.
Yaani unaangalia mpira hadi ukienda kwenu ukilala unauota.
Wewe kijana, sikia, sikia kijana, nakuingia wewe, wanakuingia kijana
Ukilala unauota. Ronaldo alikuwa anacheza hivi. Alipiga pale shoot, unaota.
kabisa,
Unashinda kuota mambo ya Mungu, mambo ya msingi, mambo ya Mungu, unaota ujinga.
unashindwa kabisa. Kijana, sikia wewe, kuingie
Unaota unafanya mapenzi na majini.
kabisa.
Wewe unaona ni wadada ila wale ni majini.
Kijana, unasikia?
Unaona picha ya mdada unayemfahamu ila yule ni jini.
Kijana, unasikia? Sikia kijana, kijana umeota
Yule ni jini. Unafanya uzinzi na majini kahaba.
kabisa.
Mdada unayenisikiliza, unalala unaota kwamba unafanya mapenzi.
Ume na jinsi umeota
Unafanya mapenzi.
kabisa, hiyo sio mtu, ni kapepo kabisa.
Yule sio mtu, yule ni jini. Unajiunganisha na mashetani.
Amen.
Na hayo yote, eti ungekuwa kwa Mungu, huwezi ukaota mambo ya kijinga, huwezi ukaota mambo ya kikahaba.
Hawezi kuota, huo ni ujinga.
Utaota nilikuwa naenda kuhubiri sehemu fulani, watu wakaokoka.
Amen.
Utaota hizo. Ila kijana wa leo ndoto zake, yani anaota ndoto za mapenzi, mapenzi ya yani anaota mambo
Utaota mambo ya Mungu za kishetani, kishetani,
Shetani
yasiyoeleweka,
mambo yasiyoeleweka
shetani tu.
mambo ya ujinga ujinga, mambo ambayo hayampendezi Mungu.
ya ujinga ambayo hampendezi Mungu.
Ya kijana nao yaota.
Ndio
Kati anatakiwa aote kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Neno la Mungu linasema, nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu.
wewe ni mwenye nguvu, kwa sababu mnazo nguvu
Inatakiwa wote nilikuwa nasafisha kanisa.
kabisa.
Natakiwa wote nilikuwa nahubiri Injili.
Amen.
Nilikuwa namshuhudia mtu fulani.
Kabisa.
Nilikuwa namshuhudia kijana mwenzangu. Tulikuwa tuna semina ya vijana sehemu fulani.
Amen.
Tukaona